Sitosahau usiku wa kufungata ulivyonitoa machozi. Simulizi hii imesimuliwa na Kulta MC. Waswahili wanasema, simulia tena simulia sana ila usiombe yakukute. Mwenzenu Sara yalimkuta. Sehemu ya kwanza. Tukiwa nyumbani baada ya kutoka kufunga ndoa ya kanisani, ndugu wa mume wangu alifanya mambo ambayo sikuyaelewa. Kila ninapofikiria nashindwa kupata majibu. Kwani ndugu zako wananifanyia hivi? Nilimuuliza Adamu. Wanafanyaje? Ala, ina maana huoni wanachonifanyia? Ndiyo sioni, kama ningeona nisingekuuliza. Wananikosea heshima. Muda wote wanaangalia maungo yangu. Nikitembea wanaangalia na kuniteta, nilimwambia. Ajabu, Adamu badala ya kuchukia alicheka tena, alicheka kicheko kilichoniacha mdomo wangu wazi. Kuniacha mdomo wangu wazi. Hivi hili jambo la kuchekesha? Nilimuuliza Adamu. Achana hayo, Adamu alijibu. Jiandae twende ukumbini, muda umeenda, aliniambia. Alinishika mkono na kunipeleka chumbani. Jiandae, saa 1 kamili tunatakiwa tuwe ukumbini. Lakini Sam, achana mambo madogo madogo, jiandae twende ukumbini, aliniambia. Nilikuwa mpole, niliamua kufanya alichokitaka. Nilioga na kujiremba, nilipendeza sana. Adamu alishangaa kuniambia, wow, umependeza sana mke wangu. Nilisogea na kunibusu kwenye paji la uso. Asante, nilimjibu. Tuliongozana kutoka chumbani, tukiwa kwenye korido tulikutana na baba yake mdogo. Badala ya kuniona nilivyopendeza, alishika kichwa. Wewe mzuri, aliniambia. Alinisogeza na kunizunguka kwa nyuma, alinishika maungo yangu. Niliguna. Kitendo cha kunishika maungo yangu kilinikera sana. Niligeuka na kutaka kumwambia, lakini kabla sijaongea, Adamu aliongea. Sinaga kazi mbovu baba. Si unaona mzigo huo? Kauli yake ilimaanisha anaungana mkono na kitendo cha baba yake mdogo kunishika maungo yangu. Huyu mwanaume wa ajabu sana. Ina maana kitendo cha baba yake mdogo kunishika maungo yangu kiliona ni kitu cha kawaida. Nilijiuliza. Nilimtazama nikiwa na maswali. Nitaongea naye baadaye, kama anaona ni kawaida, nitamweleza hii si kawaida, ni kunikosea heshima. Nilijijibu. Tulipokuwa tumefika ukumbini, tabia ya ndugu wa mume wangu kuniangalia na kuniteta iliendelea. Safari hii tofauti na nyumbani, walikuwa wakiniteta huku wakionyeshana kitu kwenye simu. Ni kama kwenye ile simu kulikuwa na picha yangu. Muda wote waligeuka huku wakiniangalia na kuiangalia ile simu. Hivi ni kawaida? Nilimuuliza Adamu. Sara, acha kuharibu sherehe yako. Kwanza usiniulize vitu visivyokuwa na msingi. Tuko hapa kwa ajili ya kula, kunywa na kusherehekea. Nitasherekeaje wakati mambo hayako sawa? Ndugu zako wananiteta maungo yangu, nilimwambia. Badala ya kujibu, Adamu alichukua simu yake na kupiga. Alisema na kwenda pembeni kidogo. Aliongea kwa sekunde kadhaa kisha akarudi. Sherehe ikiwa inakaribia kuisha, majira ya saa 6 usiku, wazazi wa Adamu, yaani wakwe zangu, walikuja kutuaga. Wakiwa wanatuaga, waliongea kitu kilichoniachia mdomo wangu wazi. Tukutane hotelini, aliongea mama mkwe. Kwani wameenda hotelini? Kwa nini wasiende nyumbani? Nilijiuliza. Nilimgeukia Adamu na kumuuliza, wanaenda hoteli gani? Kilimanjaro Hotel, alinijibu. Kilimanjaro Hotel ni ile hoteli ambayo tulipanga kufanya fungate yetu. Kitendo cha kuniambia wazazi wake wanaenda pale kilinichanganya. Sikuelewa wanaenda kufanya nini. Lakini kwa nini wameenda hotelini? Si wangeenda nyumbani? Sara, acha gubu, aliongea kwa ukali. Sikutaka kuendelea kumuuliza, niliamua kukaa kimya. Lakini ghafla ndugu zake waliokuwa wakiniteta sikuwaona. Niliangaza kila pande, hawakuwepo pale ukumbini. Ndugu zako wameenda wapi? Nilimuuliza Adamu. Wametangulia, alinijibu kifupi. Wametangulia wapi? Wametangulia Kilimanjaro Hotel. He, he.
He he he, toba, nao wameenda Kilimanjaro Hotel. Lakini kwa nini wameenda kule? Kumbuka leo tunaanza honeymoon na ni honeymoon yetu tunaifanyia pale. Hakunijibu kitu. Kutokunijibu kilimaanisha yuko tayari kuongelea swala nililomuuliza. Niliamua kukaa kimya, sikutaka kumuuliza swali, japo kichwa kiliniuma, sababu sikuelewa kwa nini ndugu zake wameenda hotelini. Maana kwenye hiyo hoteli tulipaswa kuwa wawili tu, yani mimi na Adamu wangu. Makubwa haya. Majira ya saa 6 usiku sherehe ukumbini iliisha. Mimi na Adamu tuliondoka kuelekea hotelini. Leo usiku ni usiku wetu, usiku wetu wa kwanza, nataka uwe wa kukumbukwa, aliniambia huku akinibusu mashavuni. Alinipeleka mkono wake kwangu. Ash, taratibu bwana, nilimwambia. Nilimtoa mkono wake. Nilimsogelea na kumnong'oneza, mimi ni wako, subiri tufike. Leo, alitamka Adamu. Hakukaa sana, alitamka tena. Leo leo. Leo nini? Nilimuuliza. Hakunijibu, alitamka tena. Leo leo, alitamka mara tatu. Aliniangalia kisha akanibinyia kijicho. Kwa nini anatamka hivi? Nilijiuliza moyoni. Sikupata majibu, niliamua kupuuzia. Tulifika hotelini, alinishusha kwenye gari. Alinibeba juu juu tukielekea chumbani. Njia nzima alikuwa ananibusu. Ni kama alikuwa mwenda wazimu. Tuliingia kwenye chumba kilichoandaliwa. Chumba kilikuwa na giza totoro. Anamaanisha giza totoro. Huyo ni Sara. Nilizani kulikuwa na giza totoro, yani totoro. Alinilaza kitandani na kuendelea kunibusu. Alitoa nguo na kuacha kama nilivyozaliwa. Washa taa kwanza, nilimwambia. Hivi ndio safi, alinijibu. Niliguna. Giza lilikuwa totoro sana. Tutafanyaje kwenye giza hili? Nilijiuliza moyoni mwangu. Na moyo wangu haukuridhika, bali nilipotezea. Adamu alinibusu na kunichombeza na kuchezea sehemu zangu dhaifu. Ala, ala, nilalamika kila aliponigusa. Ghafla mwili wangu ulisisimuka, nywele zilisimama, hofu ilinishika na moyo wangu ulipiga kwa kasi. Ndi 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 ndi, moyo ulipiga, nilitetemeka kwa uoga. Sikufahamu nini kilitokea, nilikosa amani kabisa. Mbona hivyo? Aliniuliza. Mimi mwenyewe sielewi, ila Adamu, nimekosa amani sana. Sijajua kwa nini nimekosa amani hivi. Yaani sina raha, moyo wangu hauna amani. Sielewi kwa nini imenitokea hivi. Nilimwambia Adamu. Basi usiogope, aliniambia. Alinishika na kunilaza kitandani bila kujali hali yangu. Aliendelea kunichombeza. But sikuwa na raha kabisa. Kwa nini siku yangu hii sina raha? Nilijiuliza. Mara toba, ghafla. Usikose toleo la pili. Kaa hapa hapa. Story ndo kwanza imeanza.